Naitwa Benson Mwanza, nikitumai umekuwa na mchana mwema na siku njema. Karibu katika neno la himizo jioni ya leo. Unaweza subscribe kwa hii YouTube channel popote pale ulipo, na utakuwa kila wakati napoweka hili neno la himizo unaweza kulipata kwa wakati wako. Moja kwa moja tuweze kupata neno la himizo. Moja kwa moja tuweze kupata neno la himizo, na nasoma katika kitabu cha Habakuki sura ni ya 3 mstari wa 17 na 18. 17 na 18, na tutakuwa tunabarikiwa kwa pamoja tunapoendelea msikilizaji. Maana mtini hautachanua maua wala mizabibuni hamtakuwa na matunda. Taabu ya mzeituni itakuwa bure na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini nitafurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Unapoangalia hichi kifungu msikilizaji, kuna jambo moja unaweza kuelewa pale. Hapa mambo hayakuwa mazuri, hapa mambo hayakuenenda vile huyu mwandishi hichi kitabu na ambaye ni Habakuki alivyokuwa anatarajia. Na unaona pale hakukuwa na chochote na ambacho kingeweza kumfanya kuweza kumshukuru Mungu. Hakukuwa na chochote kile na ambacho kingeweza kumfanya kufurahia. Na unaona unaposoma kile kitabu cha Habakuki utaona ya kwamba ilikuwa wakati na ambao ulikuwa wa changamoto, maana kulikuwa na mfalme wa Israeli alikuwa anajulikana kama Yosia, na Yosia alikuwa mfalme na ambaye alikuwa na mafikra mazuri ya kuweza kurejesha Israeli katika njia za Mungu. Na unaona pale anauawa na taifa la Israeli linarudi nyuma zaidi na kutumbukia kwenye dhambi. Na ule ndio wakati Habakuki alipokuwa pale, na alikuwa zaidi anang'ang'ana kusikia kutoka kwa Mungu, kwa sababu Israeli dhambi ilikuwa imekithiri, changamoto zilikuwa nyingi, na hivyo pale ilikuwa hali ilikuwa ngumu zaidi. Lakini kuna jambo moja unastahili kuelewa pale, licha ya kwamba Habakuki alijaribu yote, akajaribu kuomba Mungu, Mungu aweze kufufua taifa la Israeli na liweze kumrejelea Mwenyezi Mungu, lakini akawa katika ile hali na akatambua jambo moja, licha ya kwamba mambo hayaendi vile tulikuwa tumepanga, licha ya kwamba mashambani hamna chochote, mizabibu hamna matunda, hakuna chochote kile na ambacho tunaweza stahili kufurahia. Akasema jambo moja, walakini nitafurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Habakuki akaweza kuelewa nguvu ya kuishi katika shukran, na licha ya kwamba alikuwa ameng'ang'ana kusikia sauti ya Mungu, licha kwamba kulikuwa na changamoto ngumu zaidi Israeli, Habakuki hakufa moyo, lakini aliinua kinywa chake, akafungua kinywa chake na akaanza kumshukuru Mungu. Tunajipata katika ile hali kama Habakuki. Ni wakati na ambapo dunia imeweza kuinama, dunia imeweza kupigwa pale na COVID-19, biashara zinaenda chini, watu wamefutwa kazi, mambo changamoto zimekuwa aba, mambo yamekuwa mengi na ambayo huwezi ukafurahia. Lakini jambo moja nimekuja kukuambia hivi msikilizaji, kuna muhimu zaidi katika kutambua ya kwamba kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuweza kufurahia ndani ya Mungu na ambaye ni wokovu wako. Licha kwamba mambo hayaendi vile ulikuwa umepanga, kuna jambo moja unastahili kufurahia, kwamba Mungu amekupa nafasi ya kukumbana na zile changamoto, kwa sababu ungekuwa upumui zile changamoto hazingekuja on your way. Mwingine akaambiwa ya kwamba furahia kwa maana unasikia uchungu, kwa maana ule uchungu ni ishara kuonyesha kwamba haujakufa. Na nyakati nyingi tunaangalia mambo na ambayo tumebarikiwa nayo ndio tumshukuru Mungu. La hasha, usiangalie na ambayo umebarikiwa nayo, angalia jinsi Mungu alivyo na umshukuru, maana ni Mungu wa surprise, maana ni Mungu na ambaye ana uwezo wa kubadilisha majira. Leo hii tunalia sisi wote, uchumi uko 1 2 3, hata hapa na katika dakika 3 zijazo Mungu huenda akabadilisha mambo. Wakumbuka Israeli, wakati kulikuwa na shida, walikuwa nakula hata mafi ya njiwa, lakini mtumishi wa Mungu akakuja akasema wakati kama huu hapo kesho unga utakuwa unauzwa kwa shekeli 2. Pale unapokumbuka ile hadithi, maana Mungu alibadilisha mambo. Hakuna jambo lililo gumu kwa Mungu. Wewe mshukuru kwa sababu yeye ni Mungu. Usimshukuru kwa sababu kuna mambo mengine amekutendea, lakini Mshukuru kwa sababu ni Mungu, na utaona maisha yako yakibadilika. Kuna siri katika kushukuru. Furahia ndani ya wokovu, mfurahie Bwana kwa sababu amekupa wokovu. Uko na sababu ya kumshukuru huyo Mwenyezi Mungu, maana yeye anastahili tu. Anachohitaji kutoka kwetu ni shukrani. Jambo la kuweza kutoa kwa Habakuki, alikuwa mtumishi wa Mungu, aling'ang'ana kusikia kutoka kwa Mungu, lakini akatambua jambo moja hivi: kulikuwa na ukame, hakukuwa na matunda, hakukuwa na mazao. Hivyo hiyo ndio hali tulio nao sasa hivi. Hakuna chochote unaweza sema ni cha kufurahia, la hasha, lakini unaweza furahia wokovu wa Mungu. Katika hiyo hali, fungua kinywa chako na umwambie Mungu ni asante kwa wokovu wangu, na nitakushukuru maana wewe ni Mungu. Barikiwa msikilizaji. Kupata hili neno, subscribe kwa YouTube channel yangu Benson Mwanza, na kila wakati napoliweka pale utakuwa unalipata kwenye YouTube channel yangu Benson Mwanza. Tubarikiwe kwa pamoja.